Na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali tena kusimama mahali hapa. Pia nishukuru baba na mama kwa kunipa neema hii nisimame hapa ili niweze kulinena lile ambalo Mungu amekusudia kusema na kanisa lake. Haleluya. Amina. Baba na mama, Mungu awabariki. Nashukuru sana. Amina. Naomba tuombee neno. Baba, katika jina lako Yesu tunasema asante kwa majira haya tena. Ni wewe Jehova uliyenipa neema na kibali kusimama mahali hapa Bwana. Naamini kazi yako ili iendelee kukua katikati ya mioyo yetu na kudumu. Baba, lazima tuseme maneno yako ya uzima ili watu wako wakapate kupona sawa sawa na mapenzi yako. Neno lako likapate kukua na kuongezeka katikati ya mioyo yetu na watoto wako, mfalme wa amani. Tunaamini wewe ni mwaminifu na hautatuacha, utaendelea kutuongeza siku hadi siku katika utukufu wa jina lako. Ni katika jina lako takatifu, mfalme wa amani, Mungu unayeishi, tukiomba na kuamini, amen. Naomba mmoja nisomee Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Amina. Basi nitasoma mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naamini ni neno la Mungu ambalo linakuja kwetu kwa majira na nyakati zake. Haleluya. Naamini Ijumaa tulijifunza kwa habari ya kuwaleta watu kwa Yesu. Alisimama mchungaji Ulomi hapa akatufundisha kwa habari ya neno hili. Haleluya. Lakini pia hata asubuhi mtumishi wa Mungu amesema nasi kwa habari ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Amina. Naamini hata muda huu bado na mimi pia narudia katika lile lile, kwa sababu ni kusudi la Mungu juu ya kanisa lake ili watu wapone, tupate kutoka, na zaidi ya yote kwenda kuambia watu habari za huyu Yesu ambaye sisi tunamjua na wengine hawamjui. Amina. Kwa habari ya kwenda kuambia watu habari za Yesu ni kwamba wewe na mimi tunatakiwa tutoke tupeleke habari za Yesu kwa watu wengine. Ndio maana Yesu anasema kwamba tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake na wabatizo kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Naamini Mungu kusudi lake ilikuwa sisi tupate, kwa sababu sisi tumempokea, tumemjua na tunaliishi neno lake, na sisi pia tusiwe wachoyo, bali tupelekee watu hizi habari nao wapate kuzipokea na kuzitendea kazi. Haleluya. Naamini unapokuwa umesikia neno la Mungu na wewe umeokoka, naamini unajua uthamani wa wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Wewe ambao umempokea Yesu na unaishi naye na unatambua umuhimu wake kwako, yatupasa na sisi pia kuambia watu wengine hizi habari nao wakazipata nao wakapokea. Yamkini kuna watu ambao wanaishi katika maisha magumu ya dhambi. Haleluya. Kuna watu wanaishi maisha ambayo kwa kweli hayampendezi Mungu, na hata wewe na mimi ni mashahidi au mashuhuda tunaoona jinsi watu wanavyokaa wakiteseka katika maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunatembea huko tunakutana na watu wa namna tofauti. Unaweza kukuta ni kijana mdogo tu ambaye bado umri wake ni mdogo, labda hata anaweza kuwa ana miaka hata 19 au 15, lakini amekwisha kuzeeka. Kwa nini? Kwa sababu hana neno la Kristo ndani yake. Amina. Hana neno la Kristo, ndio maana anazeeka, kwa sababu amefikia mahali anapitia njia ambazo hazistahili, njia zisizostahili. Unakuta anavuta bangi, anakunywa pombe, anakunywa gongo, anachanganya vitu tofauti tofauti. Hiyo yote ni kwa sababu hakuna kitu chochote alicho nacho cha kumfanya aache kile kitu anachokifanya. Amina. Kwa namna hiyo tunatakiwa mimi na Wewe tuwahurumie watu wale tutoke. Lakini pia hata Mungu kwa sababu anajua tunatambua ya kwamba tunatakiwa tuwasaidie na watu wengine ili nao wapate kupona, mzigo waliobeba wapate kuutua. Basi tunatakiwa tukawaambia habari za Yesu, nao wakapate kumjua huyu Yesu na kuokoka na wakaanza maisha mapya ambayo ni mazuri mbele za Mungu. Kwa hiyo ni hatua ambayo natakiwa wewe uchukue na mimi tuchukue, ili watu wamjue Kristo Yesu. Wakishamjua watakuwa na maisha ya raha kama wewe ulivyokuwa na maisha ya raha. Amina. Yawezekana unafikia mahali unaweza ukasema kwamba mimi nimeokoka, ukachukulia kama kitu cha kawaida tu wokovu ulio nao. Wokovu ulio nao ni wa thamani. Nataka nikuhakikishie kwamba simama mahali ulipo wala usirudi nyuma, kwa sababu ulikutoa mahali ambapo palikuwa pastahili na umekuleta ukakuheshimisha. Kwa sababu tunaona hata maandiko matakatifu yanasema ukimheshimu Mungu naye atakuheshimisha. Haleluya. Atakuinua mbele za watu na mbele za mataifa, watakuheshimu kwa sababu wewe umemheshimu kwa kuendea kuambia watu habari zake na kukubali kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuchukue hatua, tuambie watu. Tunapoambia watu, haijalishi amepokea hajapokea, cha msingi wewe panda mbegu njema. Haleluya. Unapoipanda, yeye anapoipokea, basi ni jukumu lake kuchukua, kufanya hatua au kutokufanya hatua. Tunapofikia mahali tunaona kwamba watu wanapotea dhambini, lakini sisi labda tunaona aibu kuambia au tunawaogopa. Yawezekana kweli kuna wengine wana lugha ambazo ni nzito, ni ngumu kwetu. Unaweza ukamwambia na yeye akafanyaje? Akakujibu kitu ambacho hakijapendeza. Lakini bado neno la Mungu linasema kwamba pale ambapo amefanya kosa au amekujibu vibaya, wewe usijisikie vibaya, wewe chukulia kawaida, kwa sababu hata Yesu pia alitukanwa, alidhalilishwa kwa ajili yetu, lakini hiyo yote ilikuwa ni ukombozi wake kwetu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutembee katika kuangalia kwamba tulipewa agizo gani na Mungu hapa duniani, kwa sababu sisi tulichukua hatua na sisi tukabadilika, na sisi tunatakiwa tupeleke hili neno la Mungu kwa watu wengine, nao wakapate kupokea na kubadilika, kutembea sawasawa na mpango wa Mungu. Amina. Pia lengo la Mungu ilikuwa ni kueneza Injili kwa kila kiumbe, na ni wajibu wa kila Mkristo aliyeokoka kueneza Injili, kutangaza shauri la Kristo ulimwenguni. Amina. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Tunaweza tukaona kama sisi tumefika, labda tumeokoka sisi, tumefikia mahali basi tumekata tamaa kuambia watu wengine, lakini bado tutakuja kuulizwa na Mungu, kwa sababu ni jukumu letu sisi kupokea na kupeleka. Amina. Tunapopeleka na wao wanapata badiliko kwa kupitia yale tunayopeleka. Amina. Naomba mwingine nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6.
Ndiyo. Amina.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kazi kwamba tunatakiwa sisi tuendelee kusema zile habari za Yesu. Pia unajua unapokuwa umeokoka, Mungu amekupa kitu cha tofauti katika maisha yako. Amina. Anakuwa amekupa mwanga, anakuwa amekupa ile hali ya kukua kiroho. Amina. Na kuendelea kuzieneza habari za Yesu. Amina. Tunapokuwa tumemjua Yesu Kristo, tunapokuwa tunatembea katika neno lake, tunapokuwa tunakuwa naye muda wote, tunapata hata ujasiri wa kwenda kueleza watu wengine habari za Yesu. Amina. Kwa maana kwamba tunachotakiwa tuishi maisha ya kukaa tukijua kwamba Mungu ni mwaminifu kila siku na anataka na sisi tutoke tupeleke hizi habari, tuambie watu habari zake ili nao wapate kumjua yeye. Hasa sisi vijana, vijana kazi yetu ni nini? Vijana kazi zenu ni kuenda kupeleka Njema, kwa sababu Biblia pia inawaambia kwamba mtumikie Mungu enzi za ujana wako kabla siku za hatari za uzazi afanyaje hazijaja. Kwa hiyo ni muda mzuri ambapo kijana unatakiwa pia umtumikie Mungu, upeleke habari za huyu Yesu Kristo kwa watu wengine. Yamkini tuweza kuwa tunaongea ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Kumbuka kwamba kama wewe uliweza kupokea ukabadilika, basi ni jukumu lako na wewe kumleta mwingine na mwingine na mwingine. Amina. Kama tulivyosikia hata asubuhi mtumishi wa Mungu hapa amesema kwamba mpango mkakati ni kuwaleta watu wapi? Kwa Yesu. Mpango mkakati ni kuhubiri neno la Mungu ili watu wafanyeje? Waokoke. Haleluya. Tunatakiwa tuhubiri neno la Mungu ili watu waokoke. Haijalishi ni muda gani, wakati gani. Yawezekana unaweza ukasema mimi naendaje kuhubiri? Sawa, lakini kuna mahubiri mengine ni ya kawaida tu, hata anapofika karibu na wewe au wewe umemkaribia, unaweza ukaanza kumwambia akawa anaelewa. Hata kama sipoelewa, wewe usikate tamaa, endelea kumwambia. Kuna mengine maneno ya kuvunja moyo, lakini pale tunapovunjwa moyo pia bado tunatakiwa tusonge mbele, kwa sababu hayo ni mambo ya kawaida. Sisi tunaona kwetu kama mafuta wanayotupaka ili tuendelee kusonga mbele katika kumtangaza Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa tuendelee kuhubiri habari njema za Yesu, tuendelee kuambia watu habari za Yesu ili nao wampokee huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kama sisi tulivyochukua hatua na hata sasa tunakuwa na kuongezeka. Amina. Neno la Mungu linasema kwamba maisha yetu sisi wanadamu hakika tunamtegemea Mungu. Haleluya. Katika yote tunatakiwa na sisi, kwa sababu tunamtegemea Mungu, tunatakiwa tuambie na watu wengine pia nao wamjue huyu Kristo Yesu, watembee naye ili nao waweze kupata badiliko la kweli, waweze kupona katika maisha ambayo wanaishi ambayo ni ya ajabu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Samahani mzee, naomba unisaidie. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Naomba tufungue andiko Luka 19 mstari wa 10. Luka 19:10.
Luka 19:10.
Amina.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amina. Tunaona kwamba Yesu alikuja kutafuta. Haleluya. Alikuja kunitafuta mimi na wewe. Amina. Na tunaona kwamba Yesu sisi alitutafuta kwa gharama kubwa mno. Amina. Ambayo kwa kweli hata kama wewe leo hii ungekuwa wewe ndio yeye, usema kwamba jinsi alivyoteseka kututafuta sisi, ungeshindwa, lakini yeye aliamua kujitoa, akaja kututafuta sisi. Amina. Kwa gharama kubwa, kwa kudhalilishwa, kwa kufanyiwa kila namna dhihaka. Lakini hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya mimi na wewe, ili na sisi tupate kuja kuwa naye katika kiti chake cha ufalme. Amina. Kwa hiyo Mungu alikuja kutafuta kile kilichopotea na kuokoa. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo tunachojua na tunachoamini kwamba Mungu alikuja ulimwenguni ili sisi tupate kuokolewa katika dhambi. Amina. Hii dhambi ambayo tumeokolewa ni dhambi ambayo maisha tulikuwa tunaishi ambayo si ya kumpendeza Kristo Yesu. Amina. Tunaishi maisha ambayo ni ya michanganyo. Na ndio maana nikasema kwamba mara ya kwanza kwamba maisha yetu sisi tuliokoka ni tofauti na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu yule maisha anayoishi ni maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini wewe ambaye umepata neema na kibali ukaokoka, usichezee wokovu ulio nao. Ni wakati mzuri na ni muda mzuri na ni wakati sahihi kwako. Haleluya.
Amen.
Yamkini ungekuwa mitaani huko, ungekuwa sasa hivi mtu wa ajabu, watu wanasema yule yuko hivi na hivi, lakini Mungu amekupa neema hii ni ya kushangilia na kukaa kutafakari kwamba mimi Mungu ameniokoa. Je, asingeniokoa ningekuwa na hali gani katika maisha haya? Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tubebe mzigo Wa kwenda kupeleka hizi habari za Yesu Kristo. Maana yeye anasema sisi tupeleke hizi injili kwa watu ili watu wapokee nao waokoke nao wamjue yeye. Amina. Kwa maana kwamba tunapopeleka hizi habari na watu wengine wanapona kwa kupitia maneno ya Mungu tunazoeleza watu hizi habari za Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa tuchukue hatua, tutembee katika Kristo Yesu kweli na tuangalie maisha yetu.
Amen.
Yawezekana tunashindwa kupeleka hizi habari kwa sababu ya maisha yetu tulionayo. Nakumbuka siku ya Jumatano mtumishi wa Mungu alisimama hapa, aliongea kuhusu dhambi ya siri. Amina. Kuna vitu vya siri ambavyo tunavifanya, tunafikia mahala tunashindwa hata kupeleka hizi habari kwa Yesu, kwa habari zetu kwa watu wengine kwa sababu ya maisha yetu. Yawezekana tuna michanganyo mingi ambayo unajua wewe mwenyewe siri yako uliyobeba kwamba mimi na michanganyo ya namna gani. Yawezekana huko hapa unasema umeokoka, lakini maisha yako unajua mwenyewe uko mitaani mambo unayofanya. Mimi naamini kwa namna ile hatuwezi kwenda kupeleka habari kwa sababu hatuna ujasiri wa kupeleka kwa sababu ya tabia na mienendo yetu. Lakini tunapokuwa tumekusudia, tumenia mamoja kwamba sisi tumeokoka, sisi tunataka kumhubiri Kristo, sisi tunatembea na Kristo Yesu, tuna amani katika mioyo yetu. Hata neno la Mungu kumwambia mtu mwingine huwezi kuona kama ni kitu cha ajabu, utaona kama ni kitu cha faida, tena utakifurahia kumwambia kwa sababu unajua maisha yako unaishi kwamba yanampendeza Mungu aliye hai. Amina. Lakini kama una michanganyo huwezi kumwambia mtu, na ndio maana unakuta tunakuwa tunashindwa kupeleka habari njema za Yesu, tunashindwa hata kuleta watu kwa Yesu kwa sababu ya maisha yetu, michanganyo tulio nayo. Haleluya. Tunachotakiwa ni kupona, kuacha tabia zetu za ajabu na kupeleka hizi habari kwa Yesu, za Yesu kwa watu wengine, ili watu wengine nao wapokee, nao wamjue na kumwamini huyu Kristo aliye hai. Amina.
Amen.
Unanielewa vizuri? Amina. Vijana mpo?
Amen.
Ili somo najua ni wazee sisi, lakini na nyinyi sana linawagusa nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi ndio kanisa la kesho. Haleluya. Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa na mambo mengi, michanganyo mingi, kwa kweli hii haitampendeza Mungu, na hatuwezi kuleta watu kwa Yesu kwa kupitia michanganyo tuliyo nayo. Lakini tukinyoka vizuri na Kristo Yesu anaamini, naamini tutatembea vizuri. Ndio maana tuliambiwa yale mambo yetu ya siri, dhambi zetu za siri zetu tunazofanya kwa siri. Naamini tunafanya kwa siri, lakini mimi sioni, mwingine aone, lakini Mungu anaona. Haleluya. Kama Mungu anapoona, hatuna kuwa tunakosa ujasiri, kwa sababu kuna kitu kingine kinakushuhudia wewe mwenyewe kwamba mimi nataka kwenda kupeleka habari hizi, mimi tabia yangu ikoje, mimi nafanyaje? Amina. Ukisha kumbuka kwamba mimi nafanya kitu gani na maisha yangu yakoje, inakuwa kwako ni kitu kigumu kumwambia mtu mwingine. Yawezekana unataka kumwambia, lakini anakujua tabia na mienendo yako. Akisha kujua tabia na mienendo yako, huna ujasiri, huwezi, kwa sababu tayari anaelewa tabia yako, mienendo yako, unaishishije. Utaanzaje kumwambia na wewe hauko sawa sawa na hicho unachokisema? Amina. Tunachotakiwa tubadilike. Tumeambiwa hizi habari toka Ijumaa, tumeambiwa leo asubuhi, tumeambiwa sasa hivi. Mimi naamini ni muda mzuri wa kuchukua hatua na kubadilika, kuacha michanganyo, kwa sababu tunaambiwa mtu wa kwanza anapokuambia jambo fulani, na wa pili au akaja akakukanya, na watatu akakukanya, hapo ni kusudio la Mungu juu ya maisha yako. Amina. Kwa hiyo tunachotakiwa tubadilike, tutembee katika Kristo Yesu, tuwaambie watu habari zake nao wakapokee, kwa sababu kuwa na tabia njema, na mmoja anaweza akatamani kuwa na tabia njema kama ya kwako, lakini ukiwa na tabia mbaya huna faida, kwa sababu huna hata uwezi. Kwanza unaanzia wapi kwenda kumwambia? Kwa sababu wewe mwenyewe hueleweki. Wanasemaga kunguru afugiki, mimi sifugiki toka. Sasa kama kunguru afugiki, wewe utaenda kumwambia mtu nini? Huwezi kumwambia mtu kitu chochote, kwa sababu maisha yako yenyewe hayamtangazi Kristo, ni ya kumtukanisha. Amina. Kwa hiyo tuchukue hatua, tubadilike, tuambie watu hizi habari za Yesu, tukawaambie, tutoke, tuambie huko mitaani, tusichoke, tusikate tamaa. Tukumbuke kwamba leo hii sisi tunajua mwingine anapotea, kuna kesho na kesho kutwa Mungu ataenda kutudai. Tunaweza tukakaa tukasema kwamba mchungaji ndiye atakayedaiwa kwa sababu mchungaji ndiye mwenye kanisa. Hapana, mchungaji hawezi kudaiwa yeye. Yeye amekuja kwako, amekwambia, wewe umesikia, umepokea, ndio maana uko mahali hapa. Amina. Ni jukumu lako na wewe pia kumwambia mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni mnyororo. Amina. Tunatakiwa na sisi tuambie watu wengine ili na wao wakapate kumjua Kristo Yesu, lakini tusipoambia tutadaiwa. Amina.
Amen.
Hatutakuwa na la kusema kwa sababu haya mambo yako wazi.
Wakati wake wa kuambia watu wengine, lakini tunaponyamaza bado ni dhambi iko juu yetu, tutadaiwa. Yawezekana ukawa mtakatifu kwa kila jambo unalolifanya la kumpendeza Mungu, lakini maisha yako ni haujawapeleka injili kwa watu wengine, bado hiyo ni dhambi iko juu yako. Haleluya! Kwa hiyo tunachotakiwa tuambie watu wengine, nao wajue, nao wampokee huyu Yesu, nao wajue ili neno la Mungu linasemaje, nao waishi maisha kama wewe unavyoishi, wao wapate amani ya moyo. Kuna watu wengine hawana amani ya mioyo kwa jinsi ya maisha wanayoishi. Amina. Anatamani apate hata jambo la nini la faraja katika maisha yake ili naye abadilike, lakini tumekaa, tunatoka hapa tunaenda nyumbani, tumejifungia, tumemaliza, hatumwambii. Mwingine anaugulia, anatafuta, hana namna, lakini hatujapeleka. Ile cha msingi tunatakiwa tupeleke habari njema za Yesu kwa watu ili nao wamjue huyu Kristo, nao wakapate kubadilika. Na ukifanya hivyo ni furaha hata kwa Mungu, hata kwa malaika mbinguni. Amina. Kwa sababu tumekuwa tumefanya jambo jema la kutoa watu hatua moja kwenda hatua nyingine, na ili kuongezeka ndio tunaongezeka kwa namna hiyo, kwa sababu ukimwambia, ninaamini atakuja tu. Hata kama ukimwambia leo bado anatafakari, ataendelea kutafakari, lakini siku Mungu ameamua kusema naye kwamba sasa imekuwa, atakuja tu. Amina. Cha msingi tupeleke habari za Yesu, tuambie watu habari zake, watu wapokee, nao wakapate kuishi maneno ya Mungu, nao wakapate kupona, nao wakapate unafuu katika maisha. Amina. Watu wana mizigo wamebeba mingi. Wewe unaweza ukajidharau ukasema mimi nimeokoka, lakini maisha yangu mbona ni magumu, mbona mimi sielewielewi. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, wewe umeokoka, unaweza ukaona kama maisha yako ni magumu elewielewi, lakini kuna mwingine ni mara mbili ya wewe. Amina. Wewe umeokoka unalaumu, lakini una kitu cha thamani katika maisha yako. Umempokea Yesu, unaishi naye. Kuna mwenzako hana Yesu na bado maisha ni magumu kwake, na bado hajui afanyaje, anaingia kwenye michanganyo ya ajabu mpaka wewe mwenyewe ukimwona unamhurumia. Watu kama hao tunatakiwa tuwasaidie kwa kuambia habari njema za Yesu. Amina, ili nao wampokee Kristo, nao watembee katika neema ya Mungu ambayo wewe unaitembelea. Amina.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende tukafungue kitabu cha Matendo 8, ile sura ya Matendo 8 sura ya 4 mpaka ya 8.
Matendo 8:4-8. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba wale mitume waliotawanyika kwenda kupeleka habari za Yesu, amina, ambayo ndio mimi na wewe leo, amina, walienda kupeleka habari za Yesu, watu wengi waliokuwa na mapepo walipata kupona, amina.
Amen. Amen.
Waliokuwa na mizigo mbalimbali ya dhambi walipata kuondolewa. Kwa hiyo unapopeleka habari njema za Yesu kwa watu wengine, watu wenye mapepo wanapona, magonjwa mbalimbali yanapona, kwa sababu Biblia inasema tuwawekee mikono nao watafanyaje? Watapata kupona. Naamini hata leo asubuhi umeona watu wengi asubuhi hapa, Roho Mtakatifu alishuka, watu walipokea, kila mmoja ameona jinsi ilivyokuwa. Haleluya! Hayo ndio matendo makuu Mungu anataka tuende tupeleke habari njema, tuambie watu ili watu nao wakapate kupona, mapepo yakapate kuachia, magonjwa yakapate kuachia, nao wakapate kuishi maisha matakatifu. Tunaona kwamba Yesu neno lake ni la nguvu sana. Hata viwete waliweza fanyaje? Waliweza kutembea kwa neno lake. Amina. Kumbe hata neno la Mungu tukipeleka, hata tukamwambia mtu ambaye hawezi, yamkini Mungu ni mwaminifu, anaweza akafanya kitu katikati ya maisha ya yule kiwete akaamka akatembea. Amina. Kwa sababu tumeenda kwa kujiamini, kwa kutambua, kwa kujua kwamba yaliyo mpango wa Mungu nini katikati ya maisha ya mwanadamu. Tunatakiwa tuambie watu ili nao wakapate kupona, wakapate kutoka mahali huko waliko, wakapate kutembea katika kweli ya Kristo, wakapate kutua mizigo walioibeba, kwa sababu watu wamebeba mizigo mingi ambayo hawawezi kutua, hajui afanyeje. Lakini sisi Tukienda tukiwaambia, wao wanafanyaje? Wanapona. Ndio maana naambia peleka, tusichoke. Na ndio maana hao watu katika ule mstari wa 8 inasema ikawa furaha kubwa katika mji ule, kwa sababu walikuwa wamebeba mizigo mingi ya dhambi, walikuwa hawana namna ya kufanya, lakini neno la Mungu lilipofika mahali pale, watu wakapokea, watu wakafunguliwa, watu wakawa na furaha. Neno la Mungu likaendelea kuenezwa siku hadi siku. Amina. Ndio mimi na wewe, ndio hawa nani wa leo ambao walipeleka injili au mitume, ndio mimi na wewe leo tunaotakiwa tupeleke hizi habari ili watu wengine nao wakapate kutuliwa mizigo, wapate kupona, nao wapate furaha katika mioyo. Yamkini huko hapo unaweza ukasema kwamba labda watu wote hawana shida. Kuna watu wana shida. Kuna wengine usiku halali, anakimbia ndani, anakwambia mimi nikilala sioni, sielewi. Amina. Haielewi kwa nini? Kwa sababu yale mambo anayoyaona, mambo ya kimazingira, mambo ya kiushirikina. Amina. Lakini mimi na wewe tunalala mpaka tunakoroma, tuna amani tele. Kwa sababu nini? Kristo wetu ametuzingira. Amina. Kwa hiyo kinachotakiwa na sisi ili tuweze kuwasaidia hawa watu ambao wana mzigo, wana shida, yatupasa kupeleka neno la Mungu katikati yao, tukawaambia nao wakapokea, nao wakapata kupata furaha na amani katika mioyo yao, kwa sababu maisha ya mwanadamu anatakiwa awe katika maisha ya furaha, sio maisha ya kuhuzunika. Amina. Ni vipi mwenzako akahuzunika na wewe una amani? Amani hii ambayo ulionayo yatupasa tuambie na watu wengine. Awali nilisema kwamba tunaweza tukawapelekea, apokee au asipokee. Hilo sio jukumu lako. Wewe cha msingi nenda kapande mbegu. Haleluya. Ukishapanda mbegu wewe ondoka. Amepokea hajapokea, umeshapanda. Hata hukumu ya Mungu inakupita mbali, kwa sababu tayari umeshafanyaje? Umeshamwambia. Ameshindwa kuchukua hatua mwenyewe. Japo ameshindwa kuchukua hatua, lakini na mimi itakuwa lile neno linamshuhudia kila siku katika moyo wake. Ndio maana nakwambia ukishamwambia mwache Mungu mwenyewe atashughulika naye, na hatimaye anaweza akaja akabadilika, akawa ni mtu mzuri mbele za Mungu, akapata neema ya Mungu na kibali kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Naomba mmoja asome Matendo 11. Matendo 11 mstari wa kwanza. Au nitasoma. Amina.
Amen.
Matendo 11 mstari wa kwanza inasema, basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Amina. Tunaona kwamba hawa mitume walikuwa wanafanya kazi ya kupeleka neno, lakini walikuwa hawaendi bure. Amina. Kila walipokuwa kikanyaga kupeleka neno la Mungu, watu walikuwa wanapokea kwa wingi. Amina. Ndio maana hata sasa na sisi tunapopeleka neno la Mungu tuwe na imani kwamba yote yanawezekana. Haleluya. Tukimpelekea tunaamini akipokea, tunapanda kitu katika maisha yake, naye atapokea. Asipopokea, wewe cha msingi tupeleke. Haleluya. Tuwe na ujasiri wa kwenda mbele za watu kuambia habari za Yesu.
Amen.
Tusiogope, tusikae. Amina. Mchungaji anapenda kutumia lugha moja kwanza, tusipashe viti nini joto. Amina. Tukae tu ndani, tutoke. Naamini mtumishi wa Mungu ana maono makubwa na anaona mengi. Amina. Na anajua kwamba hili ni deni langu mimi na wewe, hili ni wajibu langu mimi na wewe, kwa sababu ni lazima tufikie mahala tuchukue hatua, tupeleke habari za Yesu kwa watu wengine. Injili ya Yesu ihubiriwe ili watu wapokee. Amina. Watu wanapopokea na sisi ndio tunaona tumetoa mzigo. Naamini kila mmoja akimjua Yesu na akatembea katika haki yake, hata nchi yetu itaenda vizuri, kwa sababu tutakuwa na viongozi wengi ambao wanamjua Yesu, wanampenda na watatembea katika kweli ya Kristo, na hata tutakuwa tunaenda mahali popote hatuna mashaka, kwa sababu tunaamini uaminifu upo. Amina. Kwa hiyo tunachotakiwa tusichoke, tusikate tamaa, tutoke tukawaambia watu habari za Yesu, tutoke tukatembee katikati ya nyumba zao, tuwaambie, tutafute marafiki ambao watatusikiliza. Amina. Tukiwaambia wanapokea. Ambaye asiyepokea mwache, lakini cha msingi injili ya Yesu ifanyeje? Isonge mbele, ili watu wengine nao wamjue. Kama hao mitume walivyokuwa wanakwenda, walikuwa wanaenda watu wanapokea, wanaenda watu wanapokea. Amina. Watu wakaokoka wengi, wengi wakamjua Kristo. Naamini hata ambao bado wako dhambini walikuwa ni wachache, lakini wengi walipokea neno la Mungu kutokana na jinsi walivyojipanga, kutokana na jinsi wao walivyopokea wakaliishi, na imani waliokuwa nayo Inawezekana. Amina. Ukiamini kwamba inawezekana, ukienda kweli inawezekana. Lakini tukiwa katika kusitasita, hakuna anayeweza kupokea, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshafanyaje? Umeshaweka mashaka katika moyo wako kwamba nikimwambia atasimama kweli, nikimwambia atanielewa, nikimwambia atapokea. Kwa hiyo ishakuwa katika kusitasita, basi kinachokuja ni kwamba hata kule unapokwenda hutopata mafanikio mazuri. Amina. Lakini ukienda katika imani, kuamini kwamba mimi mbona nimepokea, mbona mimi naliishi, na yeye nimpelekee, na yeye atapokea. Amina. Atapokea tu, japo hata kama atakuwa na sita sita, lakini mwisho wa siku atafanyaje? Atapokea. Amina. Nitoe mfano mmoja. Mimi na binti yangu pale nyumbani, yule binti ni Msukuma ametoka Mwanza, haleluya. Yule binti kile nikimwambia kuokoka ananiangalia, anakaa kimya. Kile nikimwambia vipi, ananiangalia tu. Sasa mimi namwambia kwamba wewe bado una sita sita, sawa? Hivyo unajua usiku wa kesho utaamkaje? Unajua Mungu anakusudia na maisha yako. Unajua itakuwaje kesho, kesho kutwa. Muda ni sasa, chukua hatua sasa. Nikimwambia ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia tu, unaona? Anakaa kimya. Ananiangalia, lakini mimi naamini iko siku atafanyaje? Atabadilika. Hata jana nilikuwa naongea naye, nikamwambia Eliza, unasubiri nini? Chukua hatua. Nimekuwa namkazania pale, Neema akaniambia mama, huyu wewe niachie. Wewe niachie mimi, wewe niachie tu huyu, wala usihangaike naye. Nikamwambia Neema, haya mimi nakuachia, hamna shida. Lakini hakuna kitu kizuri kama wokovu. Vijana mpo, ukiokoka hauwezi kuwa na mambo ya uongo. Ukiokoka hauwezi kusumbua hata mahali pako pa kazini. Ukiokoka sawa sawa, utaishi sawa sawa na mpango wa Mungu. Ukiokoka sawa sawa, utajua yaliyo mapenzi ya Mungu kwako. Amina. Na ukiokoka sawa sawa, kila mmoja atakuamini na Mungu anakuheshimisha. Amina. Mungu awabariki sana vijana. Naamini mmesikia na mtachukua hatua. Haleluya.
Amen.
Tupo. Kuanzia kesho tunaanza. Tunaingia mitaani. Amina. Tupo. Jamani, tusitikie hapa hapa. Amina hiyo hiyo ni amina na kweli. Isiwe amina tu, amina, amina. Amina, fika pale, mimi naona, mimi naanzaje pale? Nenda, amina. Mungu sema amekupa ujasiri, amekuamini. Wewe nenda, nenda kawaambie. Kuna hawa mabinti fulani wana kanisa moja hapa chini hapa. Nani anaitwa si mchungaji nani Mkonda sijui. Wale vijana mimi wale mabinti mimi nawapenda. Wale mabinti wao wanatoka, amina. Kila siku wako hapo mtaani, kila siku wako hapo. Wanakuja wanatafuta sehemu yenye watu wengi, wanasimama. Wanaanza kuhubiri. Wanahubiri sana, unaona? Wanasimama hata lisali moja, hata ni moja na nusu. Wanapiga injili ya kweli. Alafu ukiwaona wanapita pita tu hapa, tunapishana nao kila saa, unaona? Mimi ninachoshukuru Mungu, wale mabinti hawana aibu. Sasa hivi tutawasikia hapo mnadani. Wanakuja wanapeleka habari za Kristo. Binti kama yule unafikiri ana mashaka gani? Kwa sababu analipeleka neno, ana uhakika. Hauwezi kumbana kwenye kona kwamba wewe unanipelekea hizi habari, wewe mbona nimekuta, umemkuta wapi? Yuko sawa sawa, ndio maana anajiamini, anapeleka neno la Mungu. Amina.
Amen.
Kinachotakiwa na sisi mabinti na vijana tutoke. Amina. Tujiamini kwamba inawezekana. Amina. Kama yule ametoka, wewe unashindwaje kutoka? Kama amejiamini, wewe unashindwaje kujiamini? Basi kama hujiamini, kuna mambo yako ya siri unayojua ambayo tulifundishwa na mtumishi wa Mungu Jumatano kwamba tuna mambo yetu ya siri tuliyoyaficha ambayo yanatufanya tushindwe kuwa na ujasiri wa kuambia watu habari za Yesu. Haleluya.
Amen.
Kinachotakiwa tupone, tutoke, tutembee, tuambie watu. Tunategemea vijana kwa 100% kwa sababu ndio nguvu kazi na ndio tunawategemea kuwa kanisa la kesho. Haleluya. Naomba mmoja afunue Matendo 10, Matendo 10:42 mpaka 43. Ngoja nisome mama Gasa. Basi nikusaidie. Haleluya. Amina. Matendo 10:42 43. Neno la Bwana linasema, akatuagiza kuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyu Manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Amina. Tunaona kwamba huyu Yesu Kristo ndio tunayeamriwa kufanyaje? Kushuhudia habari zake. Amina. Hakuna jina lingine tunaloambiwa tukahubiri habari zake, ni jina la Yesu Kristo. Amina.
Mm.
Jina la Yesu Kristo ni uponyaji wetu, ni uzima wetu, ni nguvu yetu, ni amani yetu, ni faraja yetu. Amina. Kwa hiyo hata tunapopeleka kwa watu tunawaambia, kwa sababu yeye ndiye muhukumu wa walio hai na wafu. Amina. Usije ukajidanganya ukapoteza muda wako kwamba mimi hapa nipo sipo sahihi. Amina. Yesu amekuokoa kwa makusudi. Kinachotakiwa ni kuambia watu habari zake. Kinachotakiwa ni kusimama mahali ulipo pasipo kuyumbayumba. Usihangaike, simama hapo, kwa sababu yeye unayemwamini ambaye amekuokoa, huyo ndio mhukumu wa walio hai na wafu. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu mwingine atakayekuja kuhukumu, hakuna mtu mwingine atakayekuja kusimama badala ya Kristo Yesu. Ni Yesu ndiye yeye yule jana, leo, hata milele, na neno lake linatenda kazi kila siku na kila saa. Ndio maana naye anasema halali wala asinzii, anashughulika na sisi wanadamu, ili tusije tukapata nafasi ya kusema kwamba mimi sikufanya hivi, umenihukumu kwa kunionea. Haleluya. Kwa
Amen.
Amen.
sababu yeye yuko kazini na sisi tunatakiwa tuendelee kumhubiri yeye, tuwaambie watu habari zake. Wanasema huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Amina.
Amen.
Kumbe kila aliyemwamini Yesu Kristo tayari amepata nini? Ondoleo la dhambi. Sasa hili ondoleo la dhambi unapataje? Unapata ukiwa umesimama katika ile imani ulionayo thabiti kwa Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa haujasimama vizuri, ukiwa unatembea katika mambo yako unayojua, hili ondoleo la dhambi yawezekana ikawa kama ni ndoto kwako, au ukawa wewe unasema tu mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, unatembea katika kusema hivyo, lakini kumbe wewe mwenyewe haujasimama sawasawa na mpango wa Mungu katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunachotakiwa ni kupeleka habari za Yesu na kwanza kutambua kwamba sisi tuko namna gani. Unajichunguza wewe mwenyewe kwanza, mimi mwenyewe niko namna gani? Kwa sababu Mungu anasema kwamba ingawa umetenda dhambi, basi nitafute, niambie, na mimi nitafanyaje? Anatusamehe. Amina. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe, jichunguze maisha yako, angalia tabia yako, mienendo yako, angalia njia zako, tengeneza na Mungu wako. Amina. Baada ya hapo uko huru kuambia watu wengine, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka mbinguni na duniani, na yeye ndiye anayeweza kuondoa dhambi yako, ni yeye anaweza kukutakasa na kukubadilisha ukawa mpya kabisa. Amina.
Amen.
Cha msingi tusimame katika kumwamini na kutembea naye na kuamini kwamba yeye ndiyo mwenye mamlaka, wala hapana mwingine. Tusijichanganye, tusiyumbe, kwa sababu Kristo Yesu alikuja mara moja na sisi tunataka tupokee mara moja. Tunapopokea tunatakiwa tuchukue hatua. Haleluya. Kwa misingi hiyo inatakiwa sisi tupeleke neno la Mungu kwa watu wengine, tukawe ni mashuhuda wa Mungu kwa watu wengine, nao wakapate kupona kwa kupitia sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina. Nitasoma Matendo 11 ule mstari wa 20, 21. Matendo 11, 20 na 21. Neno la Bwana linasema, lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi na wa Kiyunani narudia, lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Amina. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, Watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Amina. Kusudio kuu au lengo kuu, amina, la Kristo Yesu ni sisi kufanyaje? Kupeleka injili kwa watu wengine ili na wao wapate kupona. Amina. Ni njema na inampendeza Mungu tukiwaambia watu wengine habari za Yesu. Itakuwa sio njema kama sisi tutakuwa tunazijua, tunakaa nazo, tunaenda nazo, tunarudi, watu wengine hawapokei. Kama wewe ulivyoletewa na wewe ukapokea, na wewe watakiwa upelekee wengine wakapokea. Amina. Mimi nakumbuka ilikuwa 2000, ilikuwa ni mwaka 97. Amina. Nilikuwa pale Dar es Salaam, nilikuwa naishi pale Manzese. Mimi nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa bado sakramenti moja tu ya kipaimara. Haleluya. Lakini sasa wakawa wanakuja wale wakina mama fulani hivi walikuwa wanatoka kwa Kakobe kule. Amina. Walikuwa wanapita kila nyumba kuhubiri Injili, na walikuwa wanatawanyika kweli, hawataki mchezo. Wakija wanakuja wawili au watatu. Wakija wanaingia ndani kwako, wanagonga, wanakusalimia vizuri, wanakuambia maneno ya matumaini vizuri. Yaani hata kama ulikuwa unataka kuwafukuza, wewe mwenyewe unawapokea tu sasa. Unawasikiliza kwa sababu wanakuchekesha. Basi hata kama una hasira mwenyewe unakaa kimya, unaweza kuwasikiliza. Basi wanaanza kuambia habari za Yesu pale, wanakuhubiri, wanakuhubiri, wanakuambia, wanakuelekeza, wanakuambia. Moyo wako unashuhudia kabisa kama hao wameniambia maneno ambayo ni mazuri, unaona? Lakini sasa wakishaondoka unasema yani mimi tena niokoke? Hamna. Hii kitu kama hiki mimi sifanyi. Hao wacha wapige kelele waondoke. Hawachoki, wakipata tena nafasi yao wamefika, wanakufuata tena. Amina. Sasa wale ndio walionipa mimi kunifanya niwe na ile hali ya kufanyaje kubadilika, kwa sababu walikuwa wanasema, mimi nasikiliza, nasema lakini hawa wananiambia acha hiyo. Unajua hawa ni kweli, hii ni dini ya kwanza, lakini hao wamechukua maneno kwenye Biblia humu, wameweka kwenye hii misala ya waumini, wanahubiri watu. Haya maneno hawezi kufanya ukapona, hawezi kuwa na badiliko la kweli. Lakini ukimwamini Kristo Yesu atakubadilisha kweli kweli, na utaona maisha yako yanabadilika. Amina. Mimi nikawa nasema kweli nasikiliza, lakini moyo wangu mzito sana, unaona. Mwisho wa siku mimi nikasema mimi siendi huko kanisani. Nilikataa mwenyewe. Kwao sikwenda na kanisani kwangu nilikuwa siendi. Niliamua kusema siendi. Amina. Nikawa nakaa tu nyumbani, nakaa tu, siendi. Nakaa nafsi yangu inanishuhudia. Tulikuwa tunakaa Wakatoliki, KKT, Waislamu, tulikuwa nyumba moja tumepanga wote. Amina. Sasa hawa KKT nao wakitoka kuna wanifuata. Wanaanza kunishambulia nao. Nyie hamna, mnaabudu masanamu, unaona? Sasa tukawa ile nyumba sasa nakaa kama vile sina amani fulani hivi. Mwisho wa siku nikasema mimi sasa nafanyaje? Naacha. Nikaacha, nikakaa nyumbani. Nimekaa nyumbani, haya, muda umeenda, tumehama kwenda Arusha. Arusha tumekaa, nimefika Arusha nikakataa kwenda kanisani hivyo Katoliki wananiambia twende kanisani, mimi siendi. Nimerudi hapa, nikaja nikafikia mahali nikasema hapana. Hapa ngoja nifanyeje? Tubadilike. Na nikawa bado mzito, lakini kilichokuja kutubadilisha ni kimoja tu. Tulihamia hapa, tulikuwa na ng'ombe wanane. Amina. Tulipofika na wale ng'ombe wanane, tumekaa. Siku ya kwanza maziwa mazuri, siku ya pili mazuri, siku ya tatu tumekamua maziwa. Yaani unamaliza kukamua, unakaa baada ya nusu saa maziwa yananuka mavi, yaani kinyesi cha mwanadamu. Amina. Yote. Sasa tunaona hii nini? Biashara gani? Unaona? Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu anakuwa na makusudi. Kulikuwa kuna mkutano wa Injili hapa kanisani hapa. Walikuwa wamekuja vijana kutoka nafikiri maili moja, CS walikuwa wanahubiri hapa. Amina. Sasa wakati huo tunakaa, yale maziwa ndio yananuka kinyesi. Asubuhi tunakamua karibu lita 50. Jioni tunakamua 40 au 40 na kitu. Haya maziwa tunapeleka tunamwaga. Amina. Mimi nikamwambia baba, namna. Akanambia nikwambie kitu njoo tuende chumbani. Tumeenda chumbani tumekaa. Akanambia mke wangu nikwambie kitu tusipoangalia tuenda kwa waganga. Unaona? Kaniambia kabisa tusipoangalia tuenda kwa waganga. Lakini hebu tukae tuangalie injili itakayotusaidia. Nikasema kwa mganga. Alikuwa naye mzito kwenda kwa mganga hataki. Nikasema tusipoangalia tutaenda kwenda kuabudu haya waganga tukae. Lakini Mungu ni mwema, mkutano wa injili uko hapa. Amina. Tukajikuta kwamba mimi nikamwambia, mimi naenda pale kanisani. Kweli mimi niliondoka peke yangu nikaja hapa. Japo Teresia alikuwa ameshaokoka Arusha miaka mingi kwenye mkutano wa Mwakasege. Amina. Lakini alikuwa ameokoka yeye kama yeye.
Olovia akawa amenusa kidogo, akatoka, akaacha tena akaanguka, sawa. Mimi nikamwambia baba, mimi naenda hapo. Na siku hiyo ndio nilivyokuja hapa, namshukuru Mungu, nikasubiri wamaliza mkutano wa Injili, nikaenda nikaeleza shida yangu wale vijana. Wakaniambia twende nyumbani, tuandalie hiki na hiki, nikaenda nikaandaa, wakaja jioni, wakapiga Injili pale, wakaenda kwenye zizi la ng'ombe kule, wakatembeza Injili safi. Asubuhi ile harufu ikawa inapungua, jioni ikapungua, kesho yake ikaisha. Nikamwambia baba, mimi kwa heri, mimi ndio naenda. Ndio nikaja moja kwa moja. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli ndio maana siku moja nilimwambia baba hapa, kama huna Mungu huwezi kuishi Msangani hii. Wana majaribu mengi, cha msingi kama umempata Yesu basi mng'ang'anie. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninaomba tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Kristo Yesu kwamba tuko tayari sasa kwenda kupeleka habari zako, tuko tayari watu wengine nao wapone, tuko tayari ili na sisi tufanyike baraka katika uso wako, kwa sababu tunapowanyima watu wanaumia. Mfano mimi nilikuwa nimeumia, amina, lakini kwa kupitia mkutano wa Injili hapa nikapona, amina. Ndio maana niko hapa hata leo nimesimama na siwezi kuacha na sitoki na sitotoka kamwe. Haleluya. Yaani babangu hata kama atakukosea nini, hata kama utasema mimi nakutenga, mimi sitoki, mimi nitarudi hapa hapa kwa sababu nishajua uzuri wa Yesu. Amina. Na mimi nakwambia hapa ulipo uko mahali salama, usiyumbe, usihangaike kwa sababu ni mahali sahihi na wakati sahihi. Haleluya. Kwa hiyo cha msingi tuambie Mungu tuko tayari kwenda kupeleka maneno yake, tusiogope, lakini katika kupeleka tujichunguze maisha yetu, tuangalie jinsi tunavyoishi, tabia zetu, ili sisi tuwe na ujasiri kwa kwenda kwa watu wengine. Tusiende tu kama tunaenda kama kimwili, tuende kiroho zaidi. Haleluya. Tukienda kiroho watapokea nao watachukua hatua na tutaona mabadiliko makubwa.